Naam, na sasa tuelekee kule nchini Kenya ambao unaelezwa kwamba taifa hilo limeshuhudia vurugu kwa siku nzima hii leo baada ya kuzuka tafrani ndani ya bunge la nchi hiyo kufuatia wabunge wa upinzani kupinga muswada wa sheria ya usalama ambao wanadai ya kwamba inawakandamiza Wakenya wa nchi hiyo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Huko nchini Kenya, kikao cha bunge la Kenya kimelazimika kusitishwa baada ya kutokea kwa vurugu baina ya wabunge wanaopinga na kuunga mkono muswada wa sheria ya usalama ya nchini humo. Katika vurugu hizo, wabunge wanne wamejeruhiwa baada ya jitihada za spika wa bunge kutaka kuwatoa bungeni hapo. Wabunge wengi wa upinzani wamekuwa wakiukosoa muswada huo na kusema kuwa vifungu vya sheria vinavyotakiwa kuongezwa havitaweza kupunguza vitendo vya ugaidi. Katika miezi ya hivi karibuni, nchi hiyo imekuwa ikigubikwa na mashambulio ya kigaidi yanayofanywa na kundi la Al-Shabaab. Sababu kubwa inayofanya wabunge wa upinzani kupinga mswada huo ni kutokana na kuwepo kwa vifungu vya sheria vinavyoruhusu wafanyakazi wa usalama kuwashikilia watuhumiwa wa ugaidi kwa zaidi ya mwaka mmoja, kusikiliza na kurekodi mazungumzo ya watu bila ya kupata kibali cha mahakama, na pia kuwataka waandishi wa habari kuwa na kibali maalum kabla ya kurusha habari za uchunguzi.
Naam, ni taarifa ambayo inaelezea namna ambavyo mambo yalikuwepo kule nchini Kenya hii leo katika ule muswada wa usalama ambapo serikali inadai ya kwamba usalama kumekuwa na utepetevu wa usalama. Wa Kenya wanatumia neno hilo wakiwa na maana kwamba usalama unayumba, hivyo lazima kuwe na sheria maalum ya kubana. Lakini upinzani unasema lengo hasa la sheria hii ni kuwakandamiza wananchi wa taifa hilo. Kwa hiyo ngumi zilipigwa bungeni, kitu ambacho tunaomba kwa hakika kisije katokea hapa nyumbani Tanzania.